Kidogo hali ilikuwa tofauti. Wanawake hawaruhusiwi kwenda kwenye mikutano ya hadhara, wanawake hawaruhusiwi kwenda umbali mrefu akiwa peke yake, lakini siku hizi wanaruhusiwa kufanya mambo mbalimbali kama kufanya biashara, kama kwenda kwenye mikutano ya hadhara, hata kuzungumza katika mikutano ya hadhara. Kwa baadhi ya familia bado hali sio nzuri, lakini kwa baadhi ya familia hali ni nzuri, kwa sababu kwa mfano mwanamke akiachwa na mume, kama familia hiyo wameokoka ni Wakristo, wana hofu ya Mungu, kidogo hali hiyo ni nzuri. Lakini kwa wale ambao hawajaokoka, wako vilabuni, wale ambao wana roho mbaya, wanamnyanyasa yule mwanamke ambaye amefiwa na mume wake. Imetusaidia kwa sababu kama sisi ambao tumesikia leo tunaenda kutoa elimu.
Kwa majina naitwa Pascal Kamara, ni mwenyekiti wa kikundi cha Hekima. Hii elimu tuliyopokea kwa wakufunzi wetu waliokuja kutoka mkoani, wilayani, tumeendelea kuwafundisha wanakikundi wenzetu, tumeendelea kuwafundisha kupitia vikao vyetu, tukikutana pamoja siku tunaenda kuwekeza, tunaendelea kuwafundisha hata ndani ya makanisa. Ni pale kanisani ni kiongozi, nimeendelea kuwafundisha watu kwamba ukatili unaofanyika hivi na habari ya wanawake, jamani, tunatakiwa tufanye hivi na hivi. Tumeendelea kufundishana mambo mengi kupitia hata na vikao vya kijiji vya hadhara. Tumeendelea kushirikiana pamoja na mtendaji na wenyeviti wa vitongoji. Kwa ujumla sasa hivi hali inakuja nzuri nzuri. Awali ilikuwa ni ngumu. Kwa ujumla sasa hivi hali ilikuwa ni nzuri kwa sababu watu wanaelimika kupitia neno la Mungu, wanaelimika kupitia mafunzo hayo ambayo leo tumeyapokea. Na
Mimi naitwa Astaria T. Gemba, natoka kijiji cha Maheri, kata ya Murai. Na katika semina hii, tangu tulivyoanza kufundishwa na semina hii imetutua, maana kina mama walikandamizwa hasa katika kunyanyasika, wanawake wamenyanyasika sana, hata katika elimu wanawake wameachwa sana nyuma. Wanawake hasa watoto wa kike walizuiliwa hata wasiende shuleni, lakini sasa hivi na elimu ilipotolewa sasa hivi kina mama wamepewa nafasi hata katika uongozi siku hizi na nafasi ya wanawake, serikali ya vijiji.
Lakini kwa jamii ya Wairaki mwanamke anachukuliwaje?
Zamani, sasa hivi ni nafuu. Zamani mwanamke anakandamizwa, hana sauti, hana sauti yoyote, anakaa nyumbani. Lakini elimu ilipotolewa, tunashiriki kwenye vikao. Mimi ni mmojawapo, niko mjumbe wa serikali ya kijiji. Tumepewa nafasi sasa hivi, hasa tumepata elimu kutokana na mashirika haya ambayo wameleta elimu mbalimbali ya kumwinua mwanamke.
Wanawake wanachukuliwa tu kama binadamu wa kawaida. Kwa siku hizi kila mmoja anaanza kumjali mwenzake, wanapewa haki zao, na ila tu kuna tatizo baadhi ya familia ambazo huwa wanaishia kwenye ulevi. Kwa hiyo ile upendo ambao upo unatoeshwa na hiyo ulevi. Tatizo kubwa ni kwa wale wanaolewa na wengine ambao hawana utu. Mali siku hizi wameelewa, huwezi kufanya kitu bila kushirikisha mwanamke, kwa sababu hata huu mti unapanda wewe, lakini ukianza kuangusha mwenyewe bila kupatana, utajikuta umeshtakiwa ofisini.
Kwa majina naitwa Petronila Vincent, ni mkazi wa kijiji hiki cha Murai. Kutokana na usawa wa wanawake au kwa jinsi walivyobadilika, wanawake wamebadilika sana kutokana na elimu inayotolewa na kampuni mbalimbali, asasi za kidini, na pia elimu waliopata kutoka shuleni pia imewawezesha, sio sawa na wale wa zamani. Siku hizi wanawake ni wajasiriamali, wanatembeleana, wanaelekezana, wanaelimishana. Na pia siku hizi kidogo wanaume wamekuwa tofauti, wanawapenda wanawake zao, wanapenda kuona sifa za mke wake, awe anapata elimu, awe anaendelea zaidi. Sio kwamba wengine wanafanya biashara, wengine wametoka kwenye semina mbalimbali.
Wanaendesha familia yao kutokana na elimu waliopata kwenye jamii mbalimbali. Kwa kweli, kwa wakati huu mwanamke ameelimika na jamii ya Kiiraqw sasa hivi wanamtazama mwanamke ni mtu ambaye anaendesha familia, na wamemwona katika haki zake, wanatimiza haki kama vile mambo ya ardhi. Siku hizi wanamiliki wasichana pia wale ambao hawajaolewa wanapewa haki sawa na wanaume pale nyumbani.
Mimi naitwa Agnes Lukanga, ni mshauri mwelekezi TGNP. Huu ni mradi unaitwa usawa wa kijinsia, haki za wanawake na stadi katika kuleta mabadiliko katika mabadiliko ya tabia nchi. Na huu mradi ni mradi ambao wanafanya TGNP na PELUM pamoja na wadau mbalimbali ambao wanafanya kazi na TGNP na PELUM katika mikoa mitatu. Kilimanjaro kuna wilaya mbili, Same na Mwanga, alafu wilaya hii ya mkoa huu wa Manyara ni wilaya ya Mbulu na wilaya ya Babati, lakini kwa mkoa wa Morogoro ni Gairo, wilaya ya Gairo na wilaya ya Morogoro. Mradi huu una lengo la kuwawezesha wanawake wa vijijini kuleta mabadiliko kupitia kilimo hai ambacho wanakifanya. Lakini sasa wanaletaje hayo mabadiliko? Ni kuhusiana na, tunajua wanawake ni ndio wazalishaji wakubwa, na katika kuzalisha mahusiano ya kijinsia hayako sawa. Kuna makandamizo makubwa sana kwa wanawake kwa maana ya umiliki wa rasilimali na umiliki wa ile nguvu ambayo wanawake wanaitoa. Kwa hiyo sisi TGNP tuko hapa kufanya nini? Tuko kwa ajili ya kutoa mafunzo, kutambua usawa, masuala ya usawa wa kijinsia, haki za wanawake na kuleta hayo mabadiliko hasa katika kilimo hicho, kilimo ekolojia wanaita. Kwa hiyo tunafanya hii warsha ili jamii ijitambue, wanawake pamoja na wanaume, vijana wajitambue kwamba wanaweza kuleta mabadiliko katika jamii zao, kushawishi mabadiliko katika jamii zao na kuwa na jamii bora zaidi ambazo zitakuwa na mgawanyo bora wa majukumu, lakini mgawanyo bora wa rasilimali. Sauti za wanawake kusikika, kuwa na umiliki sawa, kuwa na kila kitu sawa, niseme hivyo, kuwa na nguvu sawa kuleta mabadiliko katika kata zao, katika jamii zao. Kwa Mamire tuliona kwamba wanawake wanaona mabadiliko ya tabia nchi yamewaletea changamoto nyingi, kuongezea mzigo wa majukumu, kuwaletea, yaani kuna mila ambazo zilikuwa kandamizi wameziona, hasa katika uzalishaji kwamba wanazalisha, lakini wanazalisha kwa ugumu kwa sababu ya hali ya hewa jinsi ilivyo, lakini mwisho wa siku mwanaume anachukua ile mali yote ni ya kwake peke yake. Au unakuta kutokana na kipato mtu anaweza akaingiza tu wanyama kwenye shamba lako, na wakati mwingine ni shamba la mwanamke, amehangaika mwenyewe, amelima, amefanya nini, lakini mwisho wa siku unakuta hawa wenye mifugo inakuwa ni kama wana ubavu wa aina fulani, wanaingiza mifugo kwenye mashamba. Kwa hiyo watu wanakosa mavuno kwa sababu hiyo. Kwa hiyo katika kuangalia ni mbinu gani ambazo wanaweza wakazitumia, ni hiyo kuweka mikakati madhubuti ambayo itasababisha sasa hao wenye mifugo yao kuweza kudhibitiwa. Na hiyo sasa imekuwa ni kazi ya jamii nzima kuhakikisha kwamba wale waliopokea mafunzo ndio wanasimama kwa ajili ya kuleta mabadiliko. Tumeangalia swala zima la dhana za jinsia pamoja na haki za wanawake, na ni haki gani wanazikosa au ni haki gani kutokana na mazingira jinsi yalivyo sasa zinaminywa. Ndio hicho ambacho tumeangalia. Lakini zaidi ya hapo sasa tutahusisha hizo haki pamoja na swala zima la mabadiliko tabia nchi, na ni stadi gani sasa watazitumia katika kukabiliana na hayo mabadiliko ya tabia nchi. Mimi ninachokiona ni kwamba wapokee mradi. Wakishapokea waufanyie kazi.
Maana wao watakavyokubali kufanya kazi ndivyo matokeo mema yatakavyotokea. Kwa hiyo kupitia ile mikakati ambayo wataiweka, mpango kazi ambao watauweka, wao ndio wasimamizi wakuu. Tusiangalie viongozi wala tusiangalie watu wengine, lakini tujiangalie sisi kama waathirika wakuu na hasa wanawake ambao ni waathirika wakuu. Yani wasimamie halafu watekeleze na kuambukiza kwa jamii nzima, ili kusudi hizi changamoto zinazotokana na usawa wa kijinsia na haki za wanawake na